Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza mada muhimu kuhusu chanzo cha ugonjwa wa kansa. Kansa ni ugonjwa unaosababisha ukuaji usiodhibitiwa wa seli mwilini unaoweza kuathiri sehemu yoyote ya mwili. Chanzo cha kansa kinatokana na mabadiliko ya vinasaba DNA ndani ya seli yanayosababisha seli hizo kushindwa kudhibitiwa. Mabadiliko haya yanaweza kusababishwa na sababu za kijenetiki na kimazingira. Sababu inayosababishwa na kansa. Sababu ya kwanza, sababu za kijenetiki. Baadhi ya aina za kansa hurithiwa kutoka kwa wazazi, ambapo mtu mmoja anaweza kurithi mabadiliko ya vinasaba gene mutation yanayoongeza hatari ya kupata kansa. Mfano ni kansa ya matiti, ovari na saratani ya koloni inayotokana na urithi wa mabadiliko ya jeni kama BRCA1 na BRCA2. Sababu za kimazingira. Hizi ni sababu za nje ambazo huongeza hatari ya mtu kupata kansa. Sababu ya kwanza, lishe na mtindo wa maisha. Kula vyakula vyenye mafuta mengi na vyenye kemikali kama vile viambata vya viwandani, unywaji wa pombe kupita kiasi na uvutaji wa sigara ambavyo vina kemikali zinazoweza kusababisha kansa, carcinogens. Kukaa bila kufanya mazoezi kunaweza kusababisha uzito kupita kiasi ambao unahusiana na aina mbalimbali za kansa. Mionzi. Mionzi ya jua, ultraviolet light, husababisha kansa ya ngozi. Mionzi ya vifaa vya kielektroniki au mazingira yenye mionzi ya nyuklia huongeza hatari ya kupata kansa. Vichocheo vya kibiolojia. Maambukizi ya virusi kama Human Papilloma Virus HPV ambayo yanaweza kusababisha kansa ya kizazi. Virusi vya hepatitis B na C vinavyoweza kusababisha kansa ya ini. Bakteria kama Helicobacter pylori huchangia kansa ya tumbo japo haiwezi kusababisha moja kwa moja. Kemikali na mazingira yenye sumu. Kufanya kazi katika mazingira yenye kemikali kama asbestos, viuatilifu au kemikali za viwandani huongeza hatari ya kansa ya mapafu na ngozi. Sababu za umri na mabadiliko ya hali ya mwili. Kadri ya mtu anavyozeeka, mabadiliko ya vinasaba huongezeka kutokana na muda mrefu wa kuathiriwa na sababu za kimazingira. Homoni fulani zinaweza kuchochea ukuaji wa baadhi ya aina za kansa kama kansa ya matiti na tezi dume. Mabadiliko ya seli kwa bahati mbaya. Katika hali nyingine, kansa inaweza kutokea bila sababu dhahiri, ambapo mabadiliko ya seli hutokea kwa bahati mbaya wakati wa mgawanyiko wa seli. Hitimisho. Chanzo cha kansa mara nyingi ni mchanganyiko wa sababu za kijenetiki, kimazingira na mtindo wa maisha. Ingawa hatuwezi kuzuia sababu zote, tunaweza kupunguza hatari kwa kuishi maisha yenye afya, kuepuka kemikali hatarishi, kufanya mazoezi, kula chakula bora na kufuata ratiba za uchunguzi wa afya mara kwa mara. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki. Ulikuwa nami Daktari Lenikomba, hadi wakati mwingine.